إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحم إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من ذلك. آمين يا رب. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala. Ziada rehma na amani zimwendee kiongozi wetu wa umma Mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize, bimaana watu wa nyumbani kwake na masahaba zake na Waislamu wote ambao wataokubali kuufuata mwendo wake hadi hiyo siku ya Kiyama. Ninashahidilia na kuutangazia ulimwengu wote ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Rabbul Izzati wal Jalal, na ninakubali ya kwamba Muhammad ni mja wake na mtume wake. Ndugu zangu, ni ndugu yenu naitwa Bwana Bizimana Zubair, Bwana Bizimana Zubair kutoka katika nchi ya Burundi, Bujumbura, katika mtaa wa Buyenzi. Nipo hapa kwa ajili ya dawa. Hakuna kilichonileta zaidi ya kuja kukumbushana, na kile ambacho tunachokuja kukumbushana, ndugu zangu, sio mapya kwa kweli, ni yale yale ambayo tunaambiwa na mashehe zetu, walimu zetu, maimamu zetu. Siwezi kuwa hapa nikajifaharisha kwamba ninakuja kukuleteni kile ambacho bado hamjakisikia, bali huenda nikayasema yale ambayo hata jana uliyasikia kupitia mitandao pia. Mashaallah, tunamshukuru Rabbul Izzati wal Jalal, mambo yanakwenda vizuri, dawa inapita, na ninaamini kwamba hata haya ambayo niko naongea hapa kwa sasa yatakwenda mbali, na ndio kwamba hatuwezi kuwa na uvivu wa kusema kwamba ni lazima kwamba darsa lihudhurie watu wengi. Hata wangelikuwa wawili, hata angelikuwa mtu huyu mmoja, bado tutafikisha, na huenda kupitia huyo mtu mmoja faida inaweza ikapatikana kushinda gisi ninaweza kuwa nilijaza msikiti. Na nzuri zaidi ni kwamba alhamdulillah, hichi ninachokizungumza hapa, wapo watu zaidi ya 10,000 watapata faida pia. Wapo watu bila shaka zaidi ya 10,000 watapata faida pia. Nizirudishe shukurani za dhati kwa ndugu zetu wa Ar-Risala ambao kwa kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muombe sana dua hawa ndugu zetu, wanafanya kazi kubwa sana. Hawa kina Hudhaifa, kina Hassan, kina Asharif, kwa kweli Mungu awabariki, Kufanya kijambo la kuweza kuwakusanya mashekhe wa maziwa makuu Burundi, Rwanda, Tanzania, Kenya, labda inshallah na huenda watapanuka zaidi kwa siku watawaleta na Wakongo. Na hili ni jambo ambalo linapendeza, linatusaidia kwamba kufahamiana, kujuana na kusaidizana fikra. Nyie dawa kule kwenu inakwenda vipi? Ewa na sisi inakwenda hivi. Nyie ni kipi cha kuweza kukosoa? Kwa kweli Mungu awalipe kila la kheri kufanya jambo ambalo masha Allah. Na kwa sasa naamini kwamba licha ya kwamba tumekuja na kwa ajili ya dawa ambayo ni ya kupita misikitini kadhalika na kwinginepo, pia kuna jambo kubwa ambalo limetuleta la kongamano kubwa ambalo linakwenda kufanyika huko Nakuru kuanzia siku ya Alhamisi, Ijumatano tariki 10 insha Allah, Mwenyezi Mungu akipenda, tariki 10 ndio kutakuwa kongamano kubwa sana huko Nakuru. Waislamu, itakuwa ni jambo ambalo litatia aibu na halitapendeza kuona nimetoka Bujumbura, nimetoka Burundi kwa ajili ya kuja kuhudhuria kongamano hilo la hapo Nakuru. Alafu wewe Mkenya ambaye upo hapa Kenya ukose kuhudhuria hata ingalau siku moja, ambapo lazima kule faida itapatikana. Miongoni mwa faida zitakazopatikana huko, kwanza kuna kile ambacho kitakupa ni utaona kama kuna maraha ambayo kwa kweli subhanallah haujapata kuyaona kule, kuona mkusanyiko wa watu. Sio mashehe tu ndio wamekusanyika hapo ndugu zangu, eti ni mashehe tu peke yao, hapana, hata waumini. Hivi tunazungumza kuna Warundi wameanza safari siku ya leo, wanakuja kwa ajili ya hilo kongamano. Allahu Akbar! Hivi tunazungumza kuna Warundi wameanza safari leo, wako njiani kwa minajili ya kuja kuhudhuria kongamano la nchi ya Kenya katika mkoa wa Nakuru. Alafu litakuwa ni jambo ambalo halitopendeza ndugu zangu, kwamba wewe Mkenya unashindwa kuhudhuria, utamwambia nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kama kawaida, sina shaka kwamba wewe upo hapa, lazima utakwenda na faida. Wali kuna watu unashindwa kuweka hata nia kwamba ingalau basi nifanye i'tikaf au nikae huu muda ambao nimeupata nisikilize kile ambacho kinachokwenda kuzungumzwa. Kwanza, faida ya kwanza tunapata, anatuambia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawakusanyiki watu katika moja ya nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni misikiti. Katika nyumba hizo hao watu hakuna wanachokifanya, wanakumbushana, wanafundishana, wanatoleana darsa kama tunavyofanya. Illa haffatuhumul malaika, jambo la kwanza Mwenyezi Mungu atajalia watazungukwa na malaika. Wa ghashiyatuhumur rahma, na watafunikwa na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa dhakarahumullahu fi man indah, kadhalik Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawataja kwa wale ambao yuko pamoja, bimaana malaika, kila mmoja Allah atamtaja kwa jina lake. Sisi wote tuko hapa. Kwanza jueni hivi hivi umekaa hapa una faida zako tatu. Kwanza zilizotajwa, kwanza kama alivyosema Mtume, haffatuhumul malaika, yani hapa tayari malaika wamekwisha teremka, idadi yake anaijua Rabbul Izzati wal Jalal, tayari wamekwisha teremka kuja kutuzingira, maana tumo ndani ya usalama wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ghashiyatuhumur rahma, na si hayo tu, rehma za Mwenyezi Mungu zinatufunika. Na jambo la tatu, wa dhakarahumullahu fi man indah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hututaja kwa wale ambao yuko pamoja nao ambao ni malaika. Na jambo la nne, unakwenda kufaidika kwamba unakwenda kupata faida ima ya kile ambacho bado ulikuwa haujakisikia, au unakwenda kuzinduka juu ya kile ulikisikiaga kisha kikasahaulika. Pia unakwenda kupata faida gani ambayo lazima katika kile utakachokisikia ndani yake mna faida. Siku ya leo nimependa ndugu zangu tuipitie hadithi miongoni mwa hadithi zinazopatikana ndani ya kitabu Riyadhus Salihin.
Kitabu cha Al-Imamu Nawawi rahimahullah, kitabu cha Al-Imamu Nawawi, Mwenyezi Mungu amrahamu, ni kitabu chenye faida iliyokuwa kubwa sana ndugu zangu, na ndio kwa maana sikutaka kuchokesha kichwa changu nizungumze nini, niongee nini. Tunakumbushana, huenda ni hadithi ambayo ulishagaisikia au bado haujaisikia, lakini pia tutapata faida. An Suhaib radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Waislamu tusikilize hadithi hii vizuri sana, juu ni hadithi ambayo ilikuja ikaongea, utasema kama inazungumzia kisa, inazungumzia hadithi, na tutofautishe kabisa, ni tofauti na zile hadithi ambazo tulizozizoea, zile ambazo tulizopigiwa na mababu zetu. Hapana, haya tunayokwenda kuzungumza ni ukweli, ni matukio yaliyotokea, na Allah alikuwa na sababu ya kufanya haya mambo yaweze kutokea. Suhaib, mmoja katika masahaba wa mtume wakubwa, anasema ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, kana malikun fi man kana qablakum, hizo zama hizo zilizotangulia alikuwepo mfalme. Anasema kana malikun fi man kana qablakum, alikuwepo mfalme katika watu ambao waliokutangulieni, watu wa zamani. Wa kana lahu sahirun, huyu mfalme alikuwa na mchawi, alikuwa na mrozi. Nafikiri ndio Kiswahili mnatumia na nyinyi pia, mchawi eh? Mrozi, watu wabaya sana. Mwenyezi Mungu atukinge nao, Mwenyezi Mungu atukinge na vijicho vyao. Wachawi ni watu wabaya. Waislamu, mchawi ni kafiri, mchawi sio ndugu, mchawi hana Uislamu wowote. Na hukumu ya mchawi, tukiwa na ushahidi ya kwamba ni mchawi auawe. Kana lahu sahirun, huyu mfalme alikuwa na mchawi, bimaana yeye si ufalme tu ambao aliodai, bali alidai hata uungu kwa wale watu waliokuwa na wahukumu. Na ndio kwa maana yapo baadhi ya mambo aliona hawezi kuyafanya pasina kuwa na mchawi, kwa sababu yule mchawi atakuja amfanyie baadhi ya mambo, kisha wale watu wataona ajabu, wamkubali kama yeye ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo huyu mchawi alikuwa anayafanya mambo makubwa makubwa ambayo yaliwafanya hawa watu wamuone kama huyu mtu ni mfalme na ni Mungu. Bimaana anaua, anaponyesha, anatoa, ananyang'anya. Wao wakaitakidi hivyo kutokana na baadhi ya mambo ambayo aliyokuwa akiyafanya yule mchawi. Maanake alikuwa sasa huyu mchawi, falamma kabura qala lilmaliki, huyu mchawi kama kawaida, yeye ndio ambaye huwa anayafanya mambo ambayo yanazidi kuwafanya watu wampende sana huyu mfalme, yanazidi kuwafanya watu wamwokope mfalme, yanazidi kuwafanya wamuone kama ni mtu wa ajabu, yanazidi kuwafanya watu wamuone kama yeye ni Mungu. Alipokuwa sasa huyu mfalme akaona sasa naenda kuwa mtu mzima, naenda kuwa mzee. Sasa uchawi, ikiwa kama mfalme ananitegemea mimi kuwa kama mchawi wake, wa kuwa ninamfanyia baadhi ya mambo, sasa itakuwaje na mimi nakwenda kuzeeka, na baada ya uzee kila mtu anajua ni kifo, licha ya magonjwa, haujaumwa haujafanya nini, lakini uzee hautaukimbia. Unakimbizana na magonjwa, utakaa na madawa wakati wote, utafanya diet kila mara, lakini uzee utakapokuja ni kitu ambacho hakikimbiwi. Kila mmoja miongoni mwetu atazeeka. Unamuona mzee unamcheka, hey, babu, unamcheka, unafikiri kwamba alitaka yeye. Na wewe kule unakwenda, kama hautokufa hautoukimbia uzee. Ndipo yule mfalme alipoona kama sasa nazeeka na kwenda na kufa mimi, alimwendea mfalme akamwambia, inni qad kabirtu fab'ath liya ghulaman uallimuhu sihr. Akamwambia mimi nimeshakuwa mtu mzima na inaonekana kwamba baada ya utu uzima ni kifo. Sasa nitafutie mmoja katika vijana hapa mjini unikabidhi naye nikamfundishe uchawi, ili nitakapokufa yule kijana tabaki ile nafasi yangu.
Aendelee kufanya yale ambayo niliyokuwa ninayafanya, ya kuwafanya watu wakuokope, ya kuwafanya watu wakuone wewe ndio wewe. Kwa hiyo ib'ath li ghulaman uallimhu as-sihr, nitafutie mmoja katika vijana, tena wewe ni kijana mdogo mdogo, takriban kwenye miaka 15, 14, 13, ndio nataka maana nimfundishe. Hao ndio wanashika haraka, ili aje kufanya kazi ambazo nilikuwa ninazifanya. Hivyo fabaatha ilayhi ghulaman yuallimuhu, ikabidi akaitisha watu mjini na kumchagua kijana anayemtaka yeye kwamba huyu ndio aende akasome uchawi kwa yule mchawi. Wakana fi tariqihi idha salaka rahibun. Ndugu zangu, yule kijana akaanza kuwa anakwenda kusoma uchawi, akawa anasoma uchawi, akaanza kuusoma uchawi kwa yule jamaa, kwa yule mzee. Lakini sasa njia aliyokuwa akiipitia kwa kuelekea kule kwa mchawi kwenda kusoma, palikuwepo mzee mmoja rahibun, mtu wa tauhidi, ambaye aliyebaki na iman za Nabiyullahi Isa alayhi salatu wassalam. Alikuwa ni mzee ambaye alikuwa ni mtu wa tauhidi. Manake ni kisa kilichopatikana baina ya utume wa Muhammad na wa Isa ibn Maryam. Sasa ndipo kilipatikana hichi kisa, na baada ya kutoweka Isa, watu walibaki baadhi ya watu na chembe chembe za iman ya mafunzo waliokuwa wanayapata kwa Nabiullahi Isa alayhi salatu wassalam. Sasa kana rahibun, yule mzee alikuwa manake alikuwa anampwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alikuwa anamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo mzee peke yake alibaki anaamini ya kwamba Mwenyezi Mungu yupo na hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Rabbul Izzati wal Jalal, na Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuyafanya yote. Allah ndiye ambaye aliyetuumba, Allah ndiye ambaye anayetufanya tunaumwa na tunapona, Allah ndiye ambaye anayetufanya kuwa na njaa na tunakosa, Allah ndiye ambaye anayetufanya kuwepo katika ulimwengu huu. Kana sahirun, alikuwa rahibun, alikuwa pale. Faqada ilayhi wasamia kalamahu faajabahu. Yule kijana tayari ameshaanza kwenda kusoma uchawi. Allahu akbar. Alipoanza kwenda kusoma uchawi, na huko alipopita siku moja kwa yule mzee, kama kawaida ya adabu ya vijana, kamsalimu mzee. Mzee vipi? Haujambo? Habari za siku? Karibu karibu kijana wangu, karibu mjukuu wangu, kama kawaida. Mzee hili na lile hajui kinachoendelea kwamba kweli kijana ni mwanafunzi ambaye anayekwenda kusoma uchawi. Lakini mzee akaanza kumpa tauhidi, mashaallah, kumuonesha Mwenyezi Mungu ni nani, akamsomesha kijana. Faajaba, maanake yule kijana akapendezwa na maneno aliyokuwa anaelezwa na yule mzee. Sasa kumekuwa na mambo mawili kwa kijana huyu. Kijana kisha pendezwa na maneno ya mzee, alafu ndio kijana ambaye anaitegemewa, ambaye anayesoma uchawi kwa yule mzee. Na alhamdulillah alikuwa amekwisha soma ya kutosha, na akaanza kuwa anafanya baadhi ya mambo ya kichawi. Lakini pamoja na hivyo, alipopita kwa mzee akaanza kumueleza na kumfundisha, maanake maneno ya mzee akamuingia. Lakini akamwambia mzee, hapo unaponiona mimi nimefurahishwa na maneno yako, maneno yako mazuri sana, lakini hapo unaponiona mimi ndiyo yule kijana ambaye niliochaguliwa kwenda kusoma uchawi ili nibaki nafasi ya mchawi ambaye anayefanya kazi za nani? Za ule za mfalme. Sasa nitafanyaje? Mzee akasema hapana shida, nenda kasome, na huku kwangu huo unapita unasoma mwenyewe, utatizama ukweli upo wapi, usiachi kule na hapa kwangu usiachi. Lakini akamwambia hali ikawa hivyo. Wakana idha ata sahira marra birrahibi wa qa'ada ilayhi, Alikuwa kabla anapotaka kwenda kusoma uchawi anapita kwanza kwa ule mzee anasoma, kisha akimaliza anakwenda tena kwa mchawi. Fa idha ata sahira daraba, na maskini ya Mungu ule muda aliokuwa anakaa pale anasoma kwa ule mzee, huku mchawi yuko anamsubiri, mida imepita, bi maana kijana anafika amechelewa, yule mchawi anafika anampiga yule kijana, kwa nini umechelewa? Lakini anabana siri, siwezi kusema kwamba ninapita kwenda kusoma kule tauhidi. Na hivyo hivyo, na mpaka ikawa inatokea kwamba acha niwe naanza kuja kwa mchawi kisha ninamalizia kwa mzee. Akawa anaanza kwa mchawi, akija kwa mzee anafika nyumbani amechelewa, nyumbani tena wanampiga. Sasa subhanallah, fashaka dhalika ila rahib, mwisho akaamua kumwambia sasa, bana mzee, hivi unajua nikifika kwa mchawi ninapokuwa nimechelewa ninapigwa, na nikisema nianzie huko kwa mchawi nimalizie kwako nikichelewa nyumbani ninapigwa. Akamwambia fa idha khashita sahir faqul, ukiwa unakwenda kusoma kule kwa mchawi ukahofia kwamba atakupiga, mwambie habasani ahli, watu wa nyumbani kwangu wameniziwia. Wa idha khashita ahlaka faqul habasani sahir, na kule nyumbani utakapofika umechelewa, wakikuuliza ulikuwa wapi, sema nimechelewa kwa mwalimu wangu mchawi, hapo utakuwa umepona. Fabainama huwa ala dhalik, siku moja sasa, baina ya kuwa anapita anakwenda kusoma kwa mchawi, anakuja kusoma tauhidi, anakwenda kwa mchawi anasoma tauhidi. Siku moja sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka kumfungulia huyu kijana ili aweze kumuonesha ukweli uko wapi na aweze kufuata. Fabainama huwa ala dhalika idh ata ala dabbatin azimatin, wakati alikuwa ndio kazi yake, anakwenda kusoma kwa mchawi na anakwenda kusoma kwa yule mzee wa tauhidi. Njia ambayo huwa akitegemea na huwa inapita watu wote kwa kuelekea mjini, na hakuna njia nyingine kinyume na hiyo aliyokuwa anaitegemea. Siku hiyo alikutana kwamba kuna dharuba katika njia hiyo, watu wote wameziwiliwa, hawawezi wakapita. Kulikuwepo mnyama mkubwa sana ambaye aliziwia ile njia. Walijitahidi kutumia nguvu za aina yoyote, walishindwa. Watu wote wamekaa, maanake siku hiyo imekufa, hakuna kazi zilizofanyika. Yule kijana anakaa, anatizama, anajifikiri nini cha kuweza kufanya. Watu wote wamekaa pembeni, wameshashindwa. Kisha yule kijana akazungumza akasema, alyawm, leo a'lamu sahiru afdalu am rahib afdal, leo ndio siku yangu ambayo nitakuja kujua kama yule mchawi ndiyo bora au yule mzee ndiyo bora. Waislamu kwa haraka haraka, fa akhadha, alianza kwanza akafanya fanya machawi yake, akafanya machawi aliyoyasoma wapi, kisha akasema acha niamie kwa jambo la mzee. Akaja sasa akaokota jiwe. Alivyookota jiwe, faqal, akasema Allahumma in kana amru rahibi ahabba ilaika min amri sahir faqtul hadhihi dabata hatta yamdhi an-nas. Akachukua jiwe, kajiwe tu. Alipookota lile jiwe, watu wanamtizama, wanamuona kijana ni mwenda wazimu. Yani watu wameshindwa, watu wamepiga vyuma, watu wamechukua miti, wamefanya nini, imeshindikana. Ona jiwe ambalo analolishika huku akidai kwamba anaweza akamuondoa yule mnyama pale. Akasema, Mwenyezi Mungu, ninakuomba kama kweli yale ambayo ninayokwenda kusoma kule kwa yule mchawi ndiyo ya kweli, basi ninakuomba nitakapotupa ili jiwe, basi huyu mnyama afe. Alipofanya hivyo akasema bismillah, akatupa. Alivyomtupia yule mnyama kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yule mnyama akaanguka, yule mnyama akafa, kisha watu wakapita. Habari zikaenea mitaani, watu wakamnyanyua, oya oyo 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 oya oya, yani wakamnyanyua wakafurahi kiasi ambacho kwa wakati huo kama kungelikuwa mitandao, ni habari ambazo ndio zingezagaa mitandaoni. Kijana alifanya maajabu ya kuua mnyama ambaye alikuwa ameshindikana kufanya nini, kuweza kuuawa, na watu wakapita. Habari zikaendelea hivyo hivyo. Basi akatupa Wamadha nnas, watu wakapita. Faata rahiba fa akhbarahu, akaja akamuelezea yule mzee kilichotokea. Mzee, nikueleze, nilipokutana na ule mnyama basi nikafanya uchawi yakashindikana, nikasema kwamba yani akamueleza yote yaliyotokea. Basi kwa hiyo nimeona kama hii ndiyo dini ya kweli na lazima niachane na mambo ya kusoma uchawi. Anaacha mambo ya kusoma uchawi, tayari alishagajua mambo ya uchawi. Hivyo basi ndugu zangu, yule mzee akamueleza, mwanangu, anta alyawma afdal, anta alyawma afdalu minni faqad balagha min amrika ma raa. Yani akasema hivi, leo nakueleza mwanangu, mjukuu wangu, wewe umekuwa ni bora kuliko mimi. Yani umekwisha fikia katika levo ambayo sijapata kuiona, na mbele itakuwa ni hatari na shida kwako. Ndugu zangu, kijana akamwambia, wa innaka satubtala, utapewa mitihani. Fa idha btulita fala tadulla alayya, na utakapopewa hiyo mitihani usithubutu kunitaja. Akasema utakapopewa mitihani hiyo usithubutu kunitaja, maana ukinitaja itakuwa shida. Allahu akbar. Alijua tu mzee itafikia siku kijana atajulikana na aulizwe ulifanya nini, atazungumza kwamba sababu ya mimi kumua yule mnyama ilikuwa ni yale niliyoyasoma kwa yule mzee. Itabidi waseme kwamba katuoneshe huyo mzee. Akamwambia, ninakuomba mwanangu, utapewa mitihani, na utakapopewa mitihani na kuomba please, please usije ukanitaje. Kijana akakaa katika hiyo hali, na sio hayo tu, fa innaka fa in ibtulita fala tadul alayhi wa kana alghulamu yubri'u alakmaha walabrasa wa yudawi an-nasa min sa'iri aladwiya. Allahu akbar. Yule kijana kupitia yale aliyoyasoma kwa ule mzee, hapana uchawi, maanake alianza kuwa anawatibu watu ugonjwa wa ukoma. Mnaujua ugonjwa wa ukoma? Ukoma mnaujua? Sijui huku Kenya mnauitaje. Ukoma ni ule ugonjwa unaokuwa unamaliza viungo. Mtu anaumwa ugonjwa unamaliza maliza viungo. Ha? Mbaranga, mnaijua mbaranga? Al-abras. Hiyo maanake ugonjwa wa ngozi. Yaani vibaka vibaka kwenye ngozi. Maana ni magonjwa ambayo yalikuwa yalishindikana, sugu, yana dawa. Na sio hayo tu, akawa anatibu hata baadhi ya magonjwa mengine makubwa makubwa kupitia yale aliyoyasoma kwa ule mzee. Watu wakashtuka, magonjwa ilikuwa ilishindikana, yalikuwa hawezi kutibika, kijana anayatibu. Kulikuwa mzee mmoja ambaye ni mmoja katika washauri wakuu wa mfalme. Huyo mzee alizaliwa ni kipofu, na akasema acha kwanza nikajaribu kwa huyo kijana, na mimi kama anaweza akanitibu, maana nimeshahangaika, nimeshatibiwa sana. Aliposikia habari, fasamia jalisul maliki kana kad ama, yule bimaana mmoja katika washauri wakuu wa mfalme akasikia habari za kijana kuwatibu watu, faataha bihadaya kathiratin, akamuijia na zawadi nyingi sana. Faqala, akamwambia, akamueleza, ma hahuna laka ajma'u in anta shafitani, nasema suna hivi vyote unavyoviona nimevikusanya. Alimletea zawadi nyingi sana, tuseme alimletea magari, akamletea mapesa, akamletea madhahabu, alimletea vitu vingi, akasema ukiniponyesha hivi vitu vyote ni vya kwako. Kijana alichokijibu alimwambia, inni la ashfi ahadan innama yashfi Allahu subhanahu wa ta'ala. Mzee, mimi hapa unaponiona simponyeshi mtu, anayemponyesha mtu ni nani? Ni Allah. Ila tu fa in amanta billahi ta'ala da'awtu fashafaka, ikiwa utamuamini Mwenyezi Mungu basi nitakuombea dua na Mungu atakuponesha. Mzee akasema, kwani kumwamini Mwenyezi Mungu inahitaji nini? Akasema tu sema, yani kubali ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa nani?
Kwa nani? Isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule jamaa akasema, mbona jambo lidogo tu hilo, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad. Kwa sababu zama hizo Muhammad alikuwa yupo, lakini nashahidilia kwamba Mungu ndio pekee yake anastahili kuabudiwa. Akaamini, bimaana kwa muamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule kijana maskini akamwombea, jamaa akapona, macho yake yakarudi, na tangu mdogo ni kipofu. Sasa yule jamaa anarudi kwa mfalme. Mfalme anaona, mbona huyu jamaa leo haji anashikwa? Kawaida alikuwa akienda katika kikao anakwenda anafanya nini? Anashikwa. Mbona leo anakuja naona vibaya ni nini? Naona. Akamwambia, nani anaweza kwa hayo macho yako alikurudishia? Nini sababu ya kuona? Mganga gani aliyekutibu? Yule jamaa akasema, nimetibiwa na Mungu. Allahu akbar. Mfalme akasema, mimi nadhani kama sikusikia vizuri. Akasema, rabbi wa rabbuka Allah, aliyenitibu mimi ni Mwenyezi Mungu, tena Mwenyezi Mungu, Mungu wangu na Mungu wako. Fa akhadhahu wa lam yazal yu'adhibuhu hatta dalla ala alghulam. Wallahi mfalme alimwambia haiwezekani kwamba tukirahisi rahisi tu eti macho alirudi bila kuwa na sababu yoyote. Lazima kuna sababu, na hiyo sababu utainieleza. Sijui mko mnanifuata vizuri. Kuna sababu na hiyo sababu utainieleza. Nieleze. Hautaki kunieleza. Alipigwa ndugu zangu, aliteswa yule mzee, yani kiasi ambacho nitakufa sasa. Akaamua kufanya nini? Akatoa siri, aliyeniponesha mimi si ule kijana wako ambaye alikuwa ule kijana wako ambaye anayekwenda kusoma uchawi. Sasa ulikawilia nini kuniambia kama yule kijana ndiye ambaye aliyekuponesha? Sasa mzee moja kwa moja akili yake ikamuonesha, inaonekana kijana mashallah alishaelewa, alishajua uchawi. Anakuwa anaponesha mpaka macho ya watu, anawaponesha watu mbaranga. Huyu kijana bila ye akili ya mzee akajua kwamba ni ule uchawi ambao yuko anasoma kwa yule mzee ndio umesababisha kufanya nini? Kuweza kumponyesha yule mfalme. Allahu akbar. Mfalme akamuitisha yule kijana. Alipomuitisha akamwambia, qad balagha min sihrika ma tara ma tubri'u al-akma wal abrasa wa taf'al wa taf'al wa taf'al. Akamwambia masha Allah, inaonekana kwanza akampa mkono akampongeza, safi sana. Yaani inaonekana uchawi unaumetrize vizuri, maana unaukubali vizuri, unaufuata vizuri. Inafikia unawaponesha watu mbaranga, unawaponesha watu ukoma, unawarudishia mpaka watu macho. Na sio hayo, umefanya, umefanya, umefanya mengi tu, kama vile habari zilivyokuwa zikitembea mjini. Yule kijana naye akamjibu, inni la ashfi ahada, hapa unaponiona mimi simponyeshi mtu. Sasa nani anafanya hivyo? Akamwambia anayeponyesha ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiye ambaye anayeponesha. Fa akhadhahu falam yazal yu'adhibu hatta dalla ala rahib. Kijana unaweza kuniambia hivyo kweli kwamba anayeponesha ni Mwenyezi Mungu? Huyo Mungu mwingine kinyume na mimi yupo wapi? Unataka kuzileta fikra kwa watu kinyume na gisi ninavyoelewa mimi? Hapana. Akamwambia na nitajua nini sababu. Aliteswa, alipigwa, alipewa adhabu za kila aina mpaka naye akaona nitakufa. Mzee alimwambiaga usinitusi. Mzee alimwambia najua kama utapewa mitihani, usije ukatoe siri ukanisema. Kijana yake alimsema mzee, wakaenda wakamnasa mzee. Kwa hiyo wamekuwa watu hawa watatu, mfalme na ni waziri, yule kijana na mzee. Walipigwa wote watatu kwa pamoja ili warejee katika yale ambayo ya kukubali na kuamini uchawi, lakini hakuna hata mmoja alikubali kurejea. Sasa wakaona hapana, hali imekuwa ni ngumu, wakawaadhibu. Kisha yule mzee akaambiwa, wakaanza kumchukua yule mzee ambaye ndio sababu ya kumfundisha mtoto. Bwana mzee, rudi katika dini yako. Mzee akakataa. Rudi katika dini yako.
Mzee akakata, wakaleta msumeno. Msumeno mnaujua? Mishar. Tena hapana ule msumeno wa fundi, ule msumeno wa kukata miti, si mnaujua? Unakuwa ni msumeno mmoja mrefu sana, afu una meno makali sana, msumeno wa kukata miti, wa kukata mbao zile. Allahu akbar! Wallahi ndugu zangu, fadaa biminsharin fawudia alminsharu fi rasi yani bimaana fi mafraqi rasihi, yani wakamweka hapa katikati hapa. E bwana mzee, utarudi haurudi? Aa, unajua umoja anakaa huku wakamkata, unajua wanamkata mzee wa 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 wa, bado mzee anasema sirudi. Wakamkata mzee vipande viwili, kimoja kinaanguka huku, kingine kikaanguka huku. Tizameni hiyo mawqif. Mzee wanamkata vipande viwili, kimoja kikaanguka huku, kingine kinaanguka huku. Wakamleta ule mzee mwingine, ule ambaye ni waziri mshauri wa mfalme. Ewana mzee, vipi, utarejea haurejei? Siwezi. Utarejea haurejei? Siwezi. Ah, ngoja tukuoneshe. Wakamchukua ule mzee na yeye wakachukua wakaweka nani msumeno katikati, wakamkata mara mbili, yani vipande vinne mbele, ule kijana alikuwa anaviona hivi. Na yeye sasa ikaja zamu yake ule kijana. Ilivyokuja zamu yake akaulizwa akasema siwezi, akaulizwa akasema siwezi. Wakataka kufanya hivyo walivyofanya baadhi, wakasema mfalme, hapana, tuendelee kumtisha juu huyu tukimkosa ni hatari. Kumbuka kama ndio ule kijana mwenye tayari ndio kasoma uchawi huyu, hatuna mwingine maki hapa, itabidi mzee umri uko unakwenda sasa, ikiwa huyu kijana tutamkosa basi tumeharibikiwa. Sasa tunafanyaje? Wakamwambia, ikaonekana sasa wakataa kumchukua, ikabidi akawaleta watu, wakamwambia irji an dinika fa aba, akakataa. Fadafahu ila nafarin min ashabi faqala idhhabu bihi ila aljabal kadha wa kadha, akasema fas'adu bihi aljabal, akampa kundi la watu la majeshi, akamwambia nendeni na huyu kijana. Imagine mlima wote ambao unaujua mkubwa hapa Nairobi, akasema nendeni katika mlima mmoja mkubwa, kisha mpande naye huyu kijana mpaka kule kwenye kina cha mlima, kisha mwambie na muulize, utarejea hautarejea? Akikataa basi mfike mnamporomosha kwenye ule mlima. Yani manake bila shaka kwa kule atakapofika atafika kasambuka na atakufa. E bwana, utarejea haurejei? Wanasukuma, utarejea haurejei? Sirejei. Alitamka neno hii dua labda laiti ule mtu ukiwa na kalamu iandike, na wallahi nasaidia. Alisema Allahumma kfinihim bima shit. Dua nzuri sana, Allahumma kfinihim. Hii dua ni dua ambayo ya kuisoma unapomuona mtu ambaye unahisi kama atakudhuru. Unasema tu mfano unaweza kwa mtu hasbi Allahu wa ni'mal wakil, Allahumma kfinihim bima shit, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, Allahumma kfinihim bima shit, Allahumma kfini. Akarudia tena ikulu kule kule kwa mfalme. Huyu kijana amerudi. Ewa, na wale wengine wako wapi? Wamekufa wote, Mwenyezi Mungu amewamaliza. La. Mfalme akasema hakuna shida, tutachukua njia nyingine ambayo lazima uondoke tu. Akachukua akampa majeshi wengine kama 30 takriban, akasema hivi, nendeni naye huyu kijana, kisha mumweke kwenye sijui mtumbwi, mie mnauita aje huku kwenu mtumbwi, boti. Juu kuna boti na mtumbwi. Boti ni lile kubwa kabisa, linaweza likabeba mizigo likabeba na watu. Juu kuna mtumbwi, kuna meli, maana kuna mtumbwi, kisha kuna boti, kisha kuna meli. Sasa bimaana meli ni kubwa, kisha boti ni ya chini ya meli. Kuna kale ka chini wanatumikishaga wavuvi, eh? Huko mnaita dau, sawa. Unaona, kumbe tuelewane Kiswahili ndio vizuri. Lakini ningekaa nikasema mtumba, mtumbwi, mtumbwi, mtumbwi. Sasa kisha ametuambia nini? Ametutukana nini? Sasa ikabidi akasema Nendeni naye mumweke kwenye hiyo dau, kisha mwende naye mpaka katikati ya bahari, mbali kabisa, sehemu ambayo itafikia kwamba mkiangalia huku hamuoni kitu. Si inafikia mtu ukifika baharini, kwa wale ambao tumeshasafiri kwa bahari, kwa maji, kuna sehemu inafikia kwamba ukitizama kule hauoni kitu, ukitizama kwa hauoni kitu, yani unaona tu ni mbingu tu, mawingu tu ndio unaona, hauoni kitu, hauoni nyumba. Sasa mkifika hapo, huyo kijana tena mwende na jiwe kubwa sana na kamba. Sikiliza aina ya matisho aliyoyapewa huyo kijana na kamba. Adhani itoka na dakika ngapi? Baki dakika ngapi adhani itoke?
Saa 2
Saa 2.
Tunasali saa 2
Sio sema nakusudia muda kwanza wa adhana.
dakika 10
Wa dakika 10.
Tunaweza kuendelea mpaka saa 2 tukaadhini tusali.
Naam, shukran. Samahani kidogo. Lakini mko mnanielewa, maana Kiswahili chenyewe naona shida. Mnanielewa? Mashaallah, kama mnanielewa vizuri. Basi ndugu zangu, wakamchukua yule kijana. Walivyomchukua yule kijana moja kwa moja wakaenda naye mpaka baharini. Walivyokwenda baharini, akamwambia ikiwa hata kamkubali, anasema faakdhifu, mtupeni, hafai huyo. Fadhahabu bihi faqal, wakaenda naye. Walipofika katikati, wakamwambia utarudi haurudi? Siwezi kurudi. Wakamfunga kamba katikati kwenye kiuno, wakachukua na jiwe, wakamwambia unaona hii kamba na hii jiwe, maana tutakutosa ndani ya bahari, alafu tutakutupa, maana utakwenda wala hautarudi juu. Sema mna shida. Akatamka yale yale maneno, akasema Allahumma kfinihim bima shit, Mwenyezi Mungu itosheleze kadiri utakavyoweza na hawa watu. Waislamu, yalipatikana mawimbi baharini, upepo mkali ukaja ukasambua ile kitu ile mnasema ni nini, dau, ikasambuka vipande vipande, wote wakaangamia, majeshi wote 30 wakafa, akabakia yeye mwenyewe, akaja anaogelea kwenye kipande cha mbao. Waislamu, moja kwa moja mpaka ikulu kwa yule mfalme. Umerudi? Ndio, nimerudi. Nini kilichotokea huko? Akasema Mwenyezi Mungu amewamaliza wote. Haya, yani kiasi ambacho ndugu zangu kwa ni shida. Wajaa yamshi ila almalik, akaja anatembea mpaka ule mfalme. Faqala lahu almalik, mfalme akamuuliza ma faala ashabuk, kipi kilichofanyika kwa ule ulioenda nao? Anasema kafanihim Allahu taala, Mungu amenitosheleza nao. Faqala lilmalik, mwisho akamwambia sasa nataka nikupe siri. Wewe si unataka uniue, si ndio shida yako, uniue tu. Mimi nataka nikumalize, nitafanyaje? Ona maajabu Waislamu. Yaani mtoto kijana anamwambia mfalme siri ya kuniua, ana malengo ya yeye kumwambia mfalme ile siri, bora nife lakini umma ubaki na tauhidi. Lakini we bora ufe, bora watu wafe we ubaki na hela. Bora watu wafe we ubaki na hela. Ye ule kijana, bora nife umma ubaki na tauhidi. Akamwambia yule mzee, yule mfalme akasema, utakuniwa innaka lasta biqatili hatta tafal ma amuruka bihi. Akasema hautoweza kuniua, haitawezekana mpaka ufanye kile ambacho nitakachokuamrisha. Ufanye kile nitakachokuamrisha ndio utaweza kuniua, kinyume na hapo haiwezekani. Nifanye nini?
Akamwambia tajma'u nnasa fi sa'idin wahidin, wakusanye watu sehemu kubwa ya uwanja uliokuwa wazi. Manake ita watu wote uwakusanye, waje waone yani jinsi utakavyoniua. Kinyume na hapo huwezi. Kasema hilo tu wewe. Kisha anasema fataslubuni, kisha unifunge kama vile alivyofungwa Yesu. Maana unisulubu, unifunge kama alivyofungwa Yesu namna hii juu. Ukishafanya hivyo, maana sehemu ambayo watu wote wananiona, ukishafanya hivyo, thumma khudh sahman min kinanati, kisha akasema, kisha uchukue mkuki, uchukue mkuki. Thumma wadaa as-sahm, akasema thumma da'i sahma fi kabdi alqaus, kisha utachukua ule mkuki uweke kwenye ule upinde kwa kutaka kunipiga. Thumma qul, akamwambia nakutaka useme neno hili tu, bismi rabbi hadha alghulam, kwa jina la Mungu wa huyu kijana. Ukisema hivyo umenimaliza. Yule jamaa akachukua akasema, ukifanya hivyo wallahi utakuwa umeniua. Akawakusanya watu sehemu moja, akamsulubu kama alivyomwambia. Kisha akachukua ile nani, akasema thumma, akachukua ile nani, yule mkuki, akasema bismi rabbi alghulam, kwa jina la Mungu wa kijana. Bismi rabbi alghulam, kwa jina la Mungu wa kijana. Kisha akaupeleka ule mkuki moja kwa moja ukafika unamuua yule kijana, akafa. Watu, kumbe kuna Mungu. Sasa mfalme, leo umekubali kwamba kuna Mungu, leo unatukubalia. Manake alisema kwa jina la Mungu wa huyu kijana, ndio watu wanafungukiwa kwamba kumbe kuna Mungu. Basi wakaamini baadhi ya wenye kuamini na wakawa wengi. Mfalme akachanganyikiwa, neno hatolirudisha, tayari lilishatoka. Mwe nimesema hivyo bwana, kuna Mungu. Wale wote walioamini wote wakaonekana wamehaini, wakakamatwa, wakawekwa sehemu, kisha yakachimbwa mashimo. Yale mashimo yakapikwa mafuta, yakachemka kweli kweli, ile wanamdumbukiza mtu kwenye dakika kadhaa, ye wote ameyayuka. Allahu akbar! Watu wanaadhibiwa kwa kukubali kwamba hapana mola pasipo kuabudiwa kwa haki ila nani? Ila Allah. Wale watu wakaanza kutupwa mwa wale mashimo. Allahu akbar! Yaani watu walipangwa foleni, walipangwa foleni. Kuna wale ambao walipoona ule moto, bwana wewe ulikuwa ushasema kama mimi sio Mungu, kwa hiyo mimi ni Mungu au ni Mungu? Wewe njoo Mungu. Jamaa anatolewa, hauko Mungu anasukumwa, hauko Mungu anasukumwa, hauko Mungu anasukumwa. Yaani ndugu zangu, mpaka ilifikia mama mmoja, kwa sababu katika watoto ambao katika hadithi kuna watoto ambao walisema wakingaliki wadogo, kuna watoto walisema wakingaliki wadogo, nao ni watoto watatu tu, na haitatokeaga na sijui kama vitakuwaga. Vyote mnaonaga ni ujinga mtupu. Wako ni watoto watatu tu tangu ulimwengu ulianza na mpaka gisi utaisha, hakuna watoto wengine wataongeaga kinyume na hao watoto watatu. Mtoto wa kwanza ni Nabiullah Isa alayhi salatu wassalam. Nyote mnajua historia yake ya kusema, haingoji hata kusema kwamba ni historia hii. Kila mtu anajua historia ya Isa kusema, bado ni mtoto mdogo.
Mtoto wa pili ni sahibu Juraij, na huyu kisa chake ni kirefu, lakini kwa ufupi ni kwamba ni jamaa ambaye aliyemcha Mwenyezi Mungu, watu wakataka kumjaribu kutokana na uchamungu. Maana aliona kwa uchamungu aliokuwa nao hata kuishi mjini, aliamua kuondoka akaenda akaishi porini. Walitafuta kumjaribu, namna ya kumjaribu ikashindikana, mpaka kule porini wakamtumia mwanamke mmoja mzuri sana, maana katika kijiji hicho hakuna mwanamke mzuri zaidi ya yule mwanamke. Wakamtumia yule kijana yende, maana yule mwanamke akienda anajipodoa sana, yaani akajinyonga na kujiremba yake yote kwa sauti mpaka mwendo wapi. Yule jamaa la hakumwangalia Juraij, akaona mi pesa nimepewa mjini ni nyingi, na wanasema kama ukifaulu juu tunamtaka ule kujifanya mcha Mungu tumuue. Ule mwanamke pesa alizopewa ni nyingi, anaona kuzikosa hizi pesa haiwezekani. Aliamua akaenda akajiremba remba kwa kajamaa kamoja kako kanachunga mbuzi hapo maeneo. Kale kajamaa kakamvamia ule mama, kakampiga mimba, sijui mnanielewa. Yule mama akenda mjini akasema nimefaulu na ushahidi, kanibebesha na mimba, mimba ya mchunga mbuzi, lakini akasema ni ya yule kijana mcha Mungu Juraij. Wali kweli wakenda kule mjini alikohama kanyumba wakavunja, wakajua na mnyanyua, kwa sababu zama hizo ukikamatwa na kitendo hicho wewe hakuna cha kujitetea, ni kuuawa. Juraij kwa sababu hana shahidi mwingine zaidi ya nani? Ya Allah. Yule mwanamke anasema kama jua alisubiri muda umefika mpaka tumbo limekuwa kubwa, tumbo limekuwa kubwa. Subhanallah. Yule mama wanamleta nani, hii mimba ni ya nani? Akasema ni ya huyu jamaa. Si mnakumbuka mimi nilivyokwenda, akanivamia. Basi atauawa tu. Akasema nakuombeni mnipe raka hizi, nisali tu rakaa mbili nimwombe Mwenyezi Mungu juu ya hichi mnachotaka kukifanya, kwa sababu sina shahidi mwingine zaidi ya nani? Ya Allah. Wakamwambia sio mbili, tusali rakaa 100, tunakusubiri. Jamaa akasimama akasali rakaa zake mbili. Alipomaliza akamwomba Rabbul Izzati wal Jalal kumuonyesha kwamba sina shahidi mwingine ila ni zaidi ila iwe. Akashika lile tumbo la ule mwanamke, we kijana, babako ni nani? Walisikia sauti inatoka tumboni, Waislamu, sauti inatoka tumboni, mimi babangu ni mchunga mbuzi. Allahu Akbar. Si malengo yetu sisi. Na mtoto wa tatu ambaye alikuja kusema ni huyu mtoto wa ashabul ukhdud. Watu wameshatupwa humo. Huyo mama alikuwa na mtoto wake mgongoni wa miezi kadhaa, ndio bado anatoka kuzaliwa. Yule mama na yeye akawa ni miongoni mwa watu ambao walioamini. Alivyojongezwa kwenye lile shimo, yeye yuko tayari kuingia, lakini anawaomba kwamba huyu mwanangu basi mninyang'anye naye mumtoe. Akasema utaondoka na mwanao. Kwa sasa, kwa ile imani ya kumwangalia mwanaye, wallahi yule mama alihisi kusita na kutaka kurejea katika imani ya kibatili. Mwenye, yani yule mtoto alisema kwa ajili ya kuisaidia imani ya mama yake. Mama, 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 anasikia mtoto anasema mama, mama, usisite, sisi tuko katika haki, mama ingie, tunakwenda peponi. Allahu akbar. Yule mama naye akajitosa na ule mtoto. Na habari hizi zimezungumzwa katika Suratul Buruj, Allah aliposema kutila ashabul ukhdud annari dhati alwaqud idh hum alayha qu'ud wa hum ala ma yaf'aluna bilmu'minina shuhud. Kutila ashabul ukhdud, wamelaaniwa watu waliochimba mashimo kwa ajili ya kuwaingiza watu katika moto ya kati. Kutila ashabul ukhdud annari dhati alwaqud, walipokonga moto mkali kwa ajili ya kuwaunguza wale watu. Idh hum alaiha qu'ud, na wakati wanawatupa watu katika moto wamekaa tu wanaangalia namna watu wako wanaungua katika ile mioto. Wahum ala ma yafaluna bilmuminina shuhud, na wajua kwamba yale ambao wanaoyafanya kwa waaminifu yanaangaliwa.
Na itakuwa ni ushahidi siku ya Kiyama. Waislamu, ndugu zangu, tizameni kwamba kisa hichi kwamba sababu ya kijana kujitosa ilikuwa ndio sababu ya umma mzima kuweza kumkubali Rabbul Izzati wal Jalal. Tunakuja pia kupata faida kwamba Waislamu tunalazimika kwamba vijana wetu tuje kuwafunza dini bado wakingaliki ni vijana wadogo. Usingoje kijana ameshakuwa, haiwezekani tena ndio unataka kwenda kumfunza. Mwanzie mtoto dini akingaliki ni mtoto mdogo, hapo utapata faida. Hatuwezi tukapata faida isipokuwa ni kwa vijana ambao tunaofanya nini, tunaowalea. Kwa kweli tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hichi kitu tulichokisikia hapa, kwa kweli kininufaishe mimi na kiwanufaishe na nyinyi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio tunamuomba kwa uwezo wake na fadhila zake. Allah, sote tuliokuwa hapa tunakuomba usitunyime ule ujira ambao uliosema kwamba malaika wanatuzunguka, rahma zile za malaika tutaje pia kwa wale ambao uko pamoja nao. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana rzuqna rizqan halalan wasi'an tayyiban mubarakan fi wa ilman nafi'a wa lisanan dhakira wa qalban khashi'a wa batnan sabira wa badanan ala albala'i sabira birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana rzuqna rizqan halalan wasi'an tayyiban mubarakan fi. Allahumma rabbana rzuqna rizqan halalan wasi'an tayyiban mubarakan fi wa ilman nafi'a wa lisanan dhakira wa qalban khashi'a wa batnan sabira wa badanan ala albala'i sabira birahmatika ya arhamar rahimin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haiwezekani ikose kukusaidia kwa sababu hii ni hadithi sahihun, ni hadithi sahihi Waislamu. Yule kijana alisema hasbi Allahu wa ni'mal wakil, ninamtegemea Mwenyezi Mungu na yeye ndiye ambaye anastahili kutegemewa. Allahumma kfinihim bima shit, Mwenyezi Mungu kwamba unitosheleze na hawa watu kadiri utakavyoweza, nitosheleze nao kwa kile utakachokiweza. Wallahi mlima